Yesu anasema msitishwe. Kwa hiyo tunapowatisha watu kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu kulingana na maneno ya Yesu, Yesu haji. Yesu haji. Sasa Yesu anakuja, atakujaje? Tusikilize maneno yake. Unaweza ukasoma ile mstari yote, ameeleza dalili mbalimbali, lakini hebu niruke niende mstari wa 15. Mstari wa 15 sura ya 24. Yesu anaendelea kusema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, amekuwekea na mabano, asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Ni Yesu anajibu. Ameeleza dalili za matetemeko, dalili za vita, dalili za matetesi, dalili za njaa, dalili za tauni. Hayo yote ameeleza, na kuchukiana na kusalitiana na upendo wa wengi kupoa, zote ameeleza pale mistari ambayo sijasoma. Na manabii wa uongo wengi watatokea, hayo yatatokea. Lakini mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililosimuliwa na Danieli, anayesoma aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Hiyo ndio tunaita ndio dalili kuu, ndio dalili kubwa ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Hizi ni nyingine, ni ndogo. Mtakapoona hii ndio kubwa, anayesoma aelewe, ajue kwamba mwisho umefika, Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Chukizo la uharibifu ni nini? Ukirudi kitabu cha Danieli, siendi kusoma huko. Yesu anaposema lile chukizo lililosemwa na Danieli, Yesu anajua. Yesu anajua katika manabii wote wa Agano la Kale aliyesimulia, aliyetabiri habari za mwisho wa dunia kuliko manabii wote ndani ya Agano la Kale, kuliko manabii wote, aliyeonyeshwa maono kuhusu mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu ni Danieli peke yake. Alieleza mambo haya ya mwisho wa dunia utakavyokuwa na Yesu atakavyokuja duniani. Ameeleza sura ya 7, ameeleza sura ya 8, ameeleza sura ya 9, ameeleza sura ya 10, ameeleza sura ya 11, ameeleza sura ya 12. Sura zote Danieli anaeleza somo moja kuhusu kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia na machukizo.